Wanasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ni nadra sana kufika fainali kwenye mashindano haya msimu huu licha ya kuwa na kiwango bora kutokana na timu ambazo ziko, kuna Zamalek, kuna Berkane, kuna ASEC ambao wana historia nzuri na haya mashindano. Maoni yako ni yapi?
Ah, bwana huyo alosema hivyo nani kwanza?
Mjadala upo huko kwenye vyombo vya habari, hasa kwa wadau wa mpira wa michezo.
Hapo kwanza ncheke kwanza kwa sababu hiyo ni pointi moja ambayo ni dhaifu, sijui niite sijui dhaifu, sijui niite pointi gani, kwa sababu kuna vilabu ambavyo vimewahi kufika hatua ya fainali ambavyo vina historia mbovu kuliko Simba kwenye michuano ya fainali. Vipo vilabu vya hivyo. Yaani kuna vilabu pale pale kwenye kombe la shirikisho ambavyo vimefika fainali na vina historia ndogo au historia dhaifu kuliko waliokuwa nayo Simba Sports Club. Vipo. Kwa mfano nitakupa mfano. Kwa mfano kuna timu inaitwa Joliba ambayo yenyewe hii ni timu kutoka Mali. Hawa ni mabingwa mara 24 wa Mali, lakini wana historia pia kutoa kombe la Mali mara saba mfululizo toka mwaka 1973 mpaka 79. Hawa jamaa ukiachana na domestic league wana dominate league yao sio mbaya, lakini kwenye kombe la shirikisho hawana historia nzuri. Umeelewa? Kwa sababu hawa jamaa wamewahi kushiriki kwenye kombe la shirikisho mara saba, lakini hatua ya makundi wameweza kucheza mara nne tu, mwaka 2010, mwaka 2010, 12, 18 na mwaka 2020 wamecheza hatua ya makundi. Of course mara yao ya kwanza wanacheza hatua ya makundi ilikuwa mwaka 2010, wakamaliza nafasi ya tatu. Si unaelewa? Walimaliza nafasi ya tatu nyuma Al Hilal, Al Ittihad pamoja na AS4C de Armee ambayo inapatikana nchini Niger. Hiyo ndo mara yao ya kwanza mwaka 2010 wanashiriki hatua ya makundi. Mara yao ya pili sasa, edition ya pili mwaka 2012 wanashiriki tena hatua ya makundi, umeelewa? Wanaongoza kundi. Umeelewa? Wanashiriki hatua ya makundi kwa mara pili, wanaongoza kundi. Hiyo mara yao ya pili wanaenda mpaka fainali baada ya kuongoza kundi kwenye nusu fainali, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo 2012 ilikuwa ukitoka hatua ya makundi inakuja nusu fainali, sio robo kama sasa hivi, kwa sababu magrupu yalikuwa mawili. Kwa hiyo ina maana walipotoka pale wakaenda kwenye nusu fainali. Kwenye nusu fainali wakakutana na Al Hilal ambao waliweza kuwatoa kwa mikwaju ya penalty, kwa sababu kwenye aggregate walitai kwa mabao 2-2. Baada ya kutai kwenye mabao 2-2 wakawatoa kwa penalty, wakafika fainali wakacheza na hawa AC Leopards ambao ndo walikuwa wote kundi moja. AC Leopards kipindi hicho inanolewa na kocha Nasreddine Nabi ambao ndo walicheza nao fainali, si unanielewa? Ambao hata hawa AC Leopards pia nao hawana historia nzuri. Sasa niambie, kwa historia hiyo fupi ya Joliba na Simba, nani ana historia nzuri? Ni Simba. Lakini mbona Joliba wamefika fainali? Haya, AC Leopards ambao ni ya Kongo hii timu imefika fainali baada ya edition yao ya pili of course ya hatua yao ya makundi ya kwanza ndo wanafika mpaka fainali, kwa sababu mwanzo walikuwa hata makundi hawaingii. Wameanza kushiriki mwaka 2010. Mwaka 2010 walitolewa kwenye preliminary na Cotton Sports. Mwaka 2011 wakashiriki tena wakatolewa kwenye first round na Primeiro de Agosto. Mwaka 2012 ndo wanapata nafasi ya kuingia hatua ya makundi, si unanielewa? Wanafika hatua ya makundi ile ndo wanashika mshindi wa pili kwenye kundi dhidi ya ndo na hao Joliba walikuwa wote kundi moja. Anaenda kwenye nusu finali, anamtoa El Merreikh, anafika fainali anacheza na Joliba anamfunga kwenye fainali, si ndivyo? Anakuwa ametoa kombe lake la kwanza kihistoria, umeelewa? Haya, hapo kwa historia hiyo fupi, nani kati ya Simba na AC Leopards nani bora? AC Leopards amezidiwa kila kitu na Simba, lakini kihistoria AC Leopards ameenda kutoa taji la kombe la shirikisho na inakuwa timu ya pili kutoka nchini Congo Brazzaville kutoa kombe la kimataifa, manake la CAF competition, kwa sababu timu ya kwanza of course ilikuwa ni Club Athletic Algoin ambayo iliweza kutoa taji la CAF Champions League mwaka 1974. Kipindi hicho ilikuwa haitwi CAF Champions League, ilikuwa inaitwa African Cup of Champions Club mwaka 1974. Kwa hiyo hawa nani AC Leopards inakuwa timu ya pili kutoka Congo Brazzaville kutoa taji la kombe la CAF, lakini hawa wamechukua kombe la shirikisho mwaka 2012. Kipindi hicho inanolewa na kocha Nasreddine Nabi. Umeelewa? Hiyo haikuwa na historia yoyote Afrika, imeenda kutoa taji, haina historia yoyote. Simba unasema Simba na robo finali nne za CAF Champions League, ana robo finali moja ya CAF Confederation, ashindwa kwenda mpaka juu. Haya, achana na hivyo, kuna timu inaitwa Sewe Sports. Sewe Sports wamefika fainali ya CAF Confederation Cup mwaka 2014, walicheza na Al Ahly. Al Ahly anatoa kombe lake la kwanza la kombe la shirikisho na la pekee, maana hajawahi kutoa tena.
Sewe Sports kwanza hata kwenye historia ya mataji hana mataji mengi, umeelewa? Ameshiriki mara yake ya kwanza kushiriki kombe la shirikisho, tena hakushiriki hivi hivi, alitolewa kwenye klabu bingwa kwa sababu msimu wa nyuma yake alitoka kutoa kombe la ligi nchini Ivory Coast Ligue 1. Baada ya kutoa kombe la ligi akapata nafasi ya kushiriki kombe la CAF Champions League, akatolewa na TP Mazembe. Alipotolewa na TP Mazembe ndo akarushwa huku kwenye kombe la shirikisho. Inakuwa mara yake ya kwanza anafika, anaweza kuwa eliminate wale Bayelsa United ya Nigeria, anapata nafasi ya kushiriki hatua ya makundi. Alipopata nafasi ya kushiriki hatua ya makundi alikuwa kwenye kundi moja na Al Ahly. Al Ahly anaongoza kundi, Sewe Sports wa pili, anaenda anafika nusu finali, anaondosha AC Leopards, anafika finali anafungwa na Al Ahly. Sio, unanielewa? Ina maana kihistoria ile ilikuwa robo ya finali yake ya kwanza anashiriki, lakini pamoja na kwamba ndo mara ya kwanza ameenda kufika mpaka fainali. Sio, unanipata? Kwa haraka haraka hapo unapata picha gani? Kwamba hii michuano, fact ya kusema kwamba huyu hana historia sijui nzuri na nini, ni fact ya ambayo haina mashiko. Ukiachana na huyo, kuna timu inaitwa Mo Bejaia ya nchini Nigeria.
Algeria.
Algeria. Mo Bejaia ni Algeria. Algeria hii Mo Bejaia kwanza haina historia yoyote nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwanza imepanda daraja mwaka 2013. Ndio imepanda daraja kucheza Ligue 1 professional Algeria. Haya, imepanda daraja mwaka 2000 na miaka miwili mbele, mwaka 2015 wanashinda Algerian Cup. Wanaposhinda Algerian Cup automatically msimu unaofuatia manake 15 16 wana qualify kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza. Sio, kwa mara ya kwanza wanashiriki. Wanashiriki kwa mara ya kwanza, wanaingia group stage. Wanapofika group stage msimu huo nafikiri unakumbuka Azam FC na Yanga pia zilikuwepo kwenye kombe la shirikisho. Huyu alicheza kwenye kundi moja na Yanga. Yanga wanakumbuka kundi hilo kulikuwa kuna Mo Bejaia, kuna TP Mazembe, kuna Yanga, kuna Medeama mwaka 2016 hiyo. Umeelewa? Haya. Huyu Mo Bejaia alifika fainali, umeelewa? Kwa sababu aliweza kufika nusu fainali yake ya kwanza toka anashiriki. Yani maana yake anashiriki kwa mara ya kwanza na anafika fainali, anacheza na TP Mazembe. Kwenye fainali of course aliweza kutai bao 1-1 kule nchini Algeria. Anaenda katika nchi ya Kongo, manake katika Stade Mazembe, uwanja wa TP Mazembe, anafungwa mabao 4-1 Lubumbashi pale, na kuandika historia kuweza kufungwa mabao mengi zaidi kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Manake rekodi ilikuwa inashikiliwa na Al Merrikh ambao waliweza kufungwa mabao 4-2 dhidi ya CS Sfaxien mwaka 2007. Hawa jamaa ndo wanakuja kuivunja rekodi ya kufungwa mabao mengi zaidi kwenye fainali, wanafungwa mabao 4-1 na TP Mazembe. Nani ana rekodi nzuri kati ya huyu jamaa na Simba? Jibu linakuja ni Simba. Sasa hiyo fact inakuja vipi? Achana na huyo, kuna Yanga. Yanga kashiriki hatua ya makundi mara tatu ya kombe la shirikisho, 2016, 18 na 2023. 16 kashika mkia, 18 kashika mkia, 2023 kafika fainali. Aya, huyo na Simba nani ana rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa kwa hapa Tanzania? Lakini kafika fainali. Sasa kwa nini ikija kwa Simba ndo watu wabeze? Mfano wa nne, kuna timu inaitwa Pyramids. Watu watasema Pyramids timu kubwa, sio kweli. Pyramids ilikuwa timu ya kawaida kipindi cha nyuma, ilikuwa inaitwa Al Asyut kabla haijachukuliwa na Tycoon kabla haijachukuliwa na Tycoon Sheikh Al Turki bin Sheikh. Kabla ya kuichukua hii timu ilikuwa ya kawaida. 2018 anaweka uwekezaji mkubwa, 2019 20 timu inaenda kucheza hatua ya qualification ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza. Yanga wanakumbuka walitolewa na Yanga na Pyramids walivyokuja hapa, umeelewa? Hapa walitoa sare nafikiri kule Misri waliweza no, alipoteza hapa 2-1, kule kaenda Mwanza 2-1 akapoteza, kule kaenda akapigwa 3-1.
2-1 Mwanza.
Hiyo timu ilifika fainali msimu huo huo inaenda kupoteza kwenye fainali, haikupoteza mechi yoyote katikati, inaenda kupoteza kwenye fainali, anafungwa na RS Berkane. Hiyo timu ilikuwa na historia gani kwenye michuano ya CAF Confederation? Haina historia yoyote. Sasa kwa nini Simba? Simba ina historia nzuri, umeelewa? Kwa hivyo ukisema kwamba kwa sababu Simba haina historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa ndo sababu ya kutofanya isifike fainali au isichukue kombe, sio sababu ambayo yenye mashiko, kwa sababu katika hizi timu nilizozielezea kuna moja pia imetoa ubingwa na haina historia yote ambayo ndo AC Leopards, lakini kuna timu zingine zimetoa ubingwa wao wa mara ya kwanza kwenye michuano hii, kwa mfano USM Alger, sio, unanielewa? Sasa hiyo fact warekebishe, sio fact yenye mashiko kwa watu wanaojua mpira, sio fact ya mashiko.
Kwamba ni hoja dhaifu,
Yani hiyo hata dhaifu, unaona kama hilo neno dhaifu
tuseme dhaifu mno.
yani silitendei haki. Hoja gani hiyo? Hiyo hoja gani? Hoja inatakiwa itoke hoja.
Ambayo sijui niseme vipi kwa sababu nimetaja timu ngapi hapo. Hiyo ni kuanzia mwaka 2010 kuja mpaka 2025 hii.
Labda Heavyweight, tunaona katika hizi timu zote ambazo zinazungumzwa, labda kuna timu ambayo tukija kwenye hizi rank ambazo zinatolewa kulingana na ubora wa vilabu vinavyoshiriki kwenye michuano ya CAF, katika hizi timu ambazo wanazizungumza, kuna ni timu gani ambazo zipo juu ya Simba kiubora, Ambazo zinaweza zikusupport hoja yao hao ambacho wanakisema?
Kiubora. Kwa kombe la shirikisho kwa kigezo cha rank ni moja tu, Zamalek. Moja tu hiyo. Zingine zote Simba kazizidi kwenye renki ya CAF. Umeelewa? Lakini pia ukija kwenye hoja ya ubora wa Simba kwenye renki ya CAF pia ni hoja nzuri ambayo pia yani kwa kifupi ni hivi, labda niweke wazi. Uwe uko vizuri kwenye rank au uko vibaya kwenye rank za CAF, kama una timu bora una uwezo wa kufika fainali ya kombe la shirikisho bila shida yoyote, kwa sababu hata huyo Yanga amefika kwenye fainali akiwa hana renki nzuri kwenye CAF kuliko timu nyingi ambazo zimeshiriki. Kwa hivyo kwenye renki pale ni Zamalek tu ndio yupo juu, nyingine zote kazizidi, lakini sio factor ya kusema ni underrate, kwa sababu kama umenisikiliza vizuri sija underrate timu yoyote kwenye kombe la shirikisho, umeelewa? Ila mimi nimepingana na kauli ya kusema kwamba kwa sababu Simba hana historia au kuna timu zina historia kubwa kuliko Simba kwenye michuano ya shirikisho, umeelewa? Sio kweli, kwa sababu hata wewe Berkane, unajua Berkane ana mataji mawili ya CAF Confederation, lakini Berkane hajawahi kushiriki Champions League kwenye historia yake yote, hajawahi kushiriki Champions League. Yeye ni wa shirikisho tu,